Nimekuwa nikimwomba Mungu, natamani nimjue zaidi, niweze kumwabudu yeye. Hawezi ukamwabudu Mungu kwenye kiwango zaidi ya unavyomuelewa. Yamekuwa ni maombi yangu na maombi yetu timu kumfahamu huyu Yesu na kumwelewa namna alivyo, ili tumwabudu yeye katika roho na kweli. Wakati tunamalizia nyimbo hii wote kwa pamoja, ukiweza kuelewa maneno unaweza kusimama tukaimba wote kwa pamoja.
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana. Ninapenda ni kuabudu Bwana,
Siku zote
siku zote ni kuabudu Bwana.
ninapenda ni kuabudu.
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana.
Na haya ndo maombi yetu: nikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikujue,
nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu.
nikuabudu. Ninapenda nikuabudu Bwana,
Siku zote
siku zote nikuabudu Bwana,
nisicompromise na kitu chochote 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 mbele yako. Ninapenda nikuabudu,
ninapenda nikuabudu Bwana,
kisiwepo cha kunitoa kitu weponi mwako Bwana. Siku zote karama ulionipa ni kuabudu nayo, kipawa ulichonipa
siku zote nikuabudu Bwana,
ninapenda ni kuabudu
ninapenda nikuabudu Bwana,
Bwana peke yako. Siku zote ni kuabudu.
siku zote nikuabudu Bwana,
Ndoa ulionipa, maarifa yote ulionipa Bwana, ninapenda ni kuabudu.
ninapenda nikuabudu Bwana,
Mwenye tamanio kama hili anaweza kaimba kutokea ndani ya moyo. Siku zote
siku zote nikuabudu Bwana.
Bwana, I say, nikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu, Kuna mtu ombi hili ni sawa na mimi? Kama ombi hili ni sawa na mimi, natamani wote tusimame. Wote tusimame kwenye ukumbi huu. Simama tu mahali ulipo. Alafu kama hujaokoka, natamani usogee mbele. Natamani usogee mbele. Kama uko hapa hujampokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sogea hapa mbele. Lakini pia kama uko hapa unatamani ongezeko, ongezeko, natamani uweke mkono wako juu. Alafu wote tunakwenda kuomba. Wote tunakwenda kuomba. Haya ni maombi yetu. Tumjue, tumfahamu na tumwelewe. Hamna namna unasema unamwabudu Mungu pasipo kumwelewa na kumfahamu yeye. Yule anahitaji kuokoka asogee mbele, isipoteze nafasi hiyo. Uko juu, hujampokea Bwana Yesu kuwa Yesu na Mwokozi wa maisha yako, sogea tu mbele. It is a serious prayer. It is a serious prayer. Isaya alipopata ile neema ya kumuona Mungu, ghafla akajiona yeye ni mchafu. Maombi yake yalikuwa ni maombi ya toba. The more you get to know God is the more you start to see things in you which are not right. So we'll never get there. Every day we grow. And the only way to grow is just to read his word, then you will know him. You will understand what he has for you. Hatuwezi kusema tunaandaa ibada za kusifu na kuabudu, lakini hatumjui yeye, hatuna mahusiano naye. There is no way. We won't see impact. Tutatumia gharama, we will use millions, but we won't see any impact kwenye taifa letu if we don't do the way he wants us to do. That's why I need this to be your prayer. Natamani hili liwe ombi lako. Nikujue, nikufahamu, nikuelewe.
Ndianda sikianda shindi, yanda sikiondo, manda siniando shindi, yanda ende sekende, manda sinianda shindi, nayando sikindi endeya, nianda siniando se, mianda sinione ende. Mioyo yetu twaleta kwako, madhabahuni pako tumekuja, twainua mioyo yetu kwako. Hebu inua mikono yako. Kuna upako umeachiliwa wa ibada. Bwana anasema ataondoa moyo wa jiwe na kuwa moyo wa nyama, na sheria yake ataiandika kwenye moyo wako, na ndani yako itatoka ibada. Moyo wako utakuwa ni madhabahu ambao chemichemi ya maji ya uzima itatiririka. Na kuanzia siku ya leo utaisikia sauti ya Bwana. Kuanzia siku ya leo maombi yako yatakuwa ya tofauti. Kuanzia siku ya leo upako wa ibada unashuka juu yako, unashuka juu yako, unashuka juu yako. Upako wa ibada, nguvu ya ibada. Ondekeseke. Oh, Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu sasa, mwambie Roho Mtakatifu, ubadilishe moyo wangu, nipe moyo wa ibada. Mwambie, omba, mwambie Roho Mtakatifu, inua mikono yako, mwambie Roho Mtakatifu, niumbie moyo mpya, moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada. Upako wa ibada umeachiwa juu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka juu yako sasa. Na wewe unaangalia DVD. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nguvu yako, nguvu yako ya kubadilisha mioyo, moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada, heart of worship, heart of worship, heart of worship, heart of worship, heart of worship. Kwa jina la Yesu, upako wa ibada juu yako, upako wa ibada juu yako, roho ya maombi, roho ya sifa, roho ya ibada, katika jina la Yesu.
Ikiwa ako ameweka.
Yes, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka juu yako sasa. Kwa jina la Yesu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu, moyo wako ubadilishwe. Yes. Kama unaweza tena, inua mikono alafu tulia mbele za Bwana, fumba macho. Alafu nguvu ya Bwana itashuka juu yako. Na ukisikia kile kinachotoka, ikigusa tu, ukisikia kuomba, ukisikia kuimba, ukisikia nguvu ya Mungu inashuka juu yako, Roho Mtakatifu atasikia toka ndani, moto unawaka kutoka ndani, nguvu ya Bwana kutoka ndani, vito vya maji ya uzima kutoka ndani, chemi chemi kutoka ndani, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka. Kila kilichokutenganisha na Bwana.
Msikilizaji wangu, mimi ni Kasisi Joseph Gachagua na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine njema ya Alhamisi ambayo Bwana aliyotujalia na ili tushiriki neno la himizo pamoja. Ninajua ya kwamba Bwana ametembea pamoja nawe, amekubariki. Neema yake bila shaka imekuwa juu ya maisha yako. Nataka nishiriki neno la himizo kwako siku ya leo, na ili wakati ambapo unapoendelea katika siku, Bwana aendelee kukubariki na kutembea pamoja nawe. Nataka tusome pamoja katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 31 aya yake ya 8. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 31 na aya yake ya 8. Biblia inasema, naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia kuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala hata kuacha. Usiogope wala usifadhaike. Wakati ambapo tunapotizama neno hili, Biblia inasema ya kwamba naye Bwana ndiye ambaye atakaye kutangulia katika njia yako na ili kukuongoza katika njia hiyo. Wakati ambapo unapoendelea katika siku ya leo, ninakukumbusha ya kwamba kile ambacho unachohitaji ni kutanguliwa na Bwana na ili akuongoze katika hatua zako, maana atakapokuongoza katika hatua zako, bila shaka utaendelea kuona baraka zake, utaendelea kuona fadhili zake katika maisha yako siku ya leo. Biblia endelea kusema ya kwamba yeye atakuwa pamoja nawe, atakuwa mwandani wako katika siku, katika safari zako na njia zako, na hata katika biashara na shughuli ambazo unazozifanya. Wakati ambapo unapofanya shughuli siku ya leo, usijihisi kuwa mpweke, maana Biblia yasema ya kwamba yeye atakuwa pamoja nawe. Inawezekana ya kwamba wakati mwingine shughuli unazozifanya unajisikia kama wewe ni peke yako, lakini nakukumbusha siku ya leo ya kwamba Bwana atakuwa pamoja nawe, atatembea pamoja nawe, atakuwa mwandani wako wa karibu, hata ingawa watu wale wengine hawataelewa hatua unazozipiga, lakini mwandani wako wa karibu aitwaye Bwana atakuwa pamoja nawe, maana ameahidi hivyo. Wakati ambapo utakapotaka ya kwamba Bwana awe mwandani wako wa karibu, bila shaka utajisikia mtu ambaye hatembei peke yake, lakini anatembea pamoja na Bwana. Biblia vile vile inasema ya kwamba Yeye hatakupungukia wakati wowote. Wakati mwingine tunatembea katika siku na tunajiona kama watu ambao waliopungukiwa, lakini wakati ambapo tutakapotembea na Bwana ni vizuri tuelewe ya kwamba yeye hatatupungukia wakati wowote. Ninakukumbusha siku ya leo ya kwamba Bwana ameahidi hatakupungukia, atatembea pamoja nawe, na hivyo hautakata tamaa wala hakuna chochote chako ambacho kitakachokatizwa tamaa, kwa sababu mambo yote unayotarajia yeye ameahidi ya kwamba hatakupungukia. Katika matarajio uliyo nayo katika siku, ninakukumbusha ya kwamba Bwana hatakupungukia. Usiwe na wasiwasi wala hofu moyoni, kwa sababu Bwana wakati ambapo unapokuwa katika matarajio hayo, ataendelea kutembea pamoja nawe, ataendelea kuwa nawe katika hatua zako, katika jina la Yesu Kristo. Na hapo chini Biblia inasema ya kwamba yeye anajua yale uwezayo kuyafanya na yale ambayo unayoona ni ugumu kuyafanya, lakini pamoja na hivyo yeye ataendelea kuwa pamoja nawe ili kuona ya kwamba nguvu zake zinaendelea kudhihirika kwa njia kuu katika maisha yako. Na hivyo yeye anasema usiogope wala usifadhaike. Na kukumbusha siku ya leo ya kwamba huna haja ya kuhofu wala kufadhaika, kwa sababu Bwana yu pamoja nawe. Mambo ambayo yanayokutatiza katika siku, ugumu ambao ulioko, labda unauliza kama siku ya leo ingawa ni asubuhi itafika jioni saa ngapi? Wakati mwingine tunapatwa na mambo ambayo yanafanya kuona siku kuwa ni ndefu kuliko zingine, lakini wakati ambapo unapoendelea katika Bwana, ninakuhimiza ya kwamba usiogope wala usifadhaike, maana Bwana yuko pamoja nawe, atatembea pamoja na wewe katika changamoto. Israeli walikuwa wamepatana na changamoto ambazo zilikuwa ni kali mno, na hata wakati ambapo Musa anapomuita Yoshua na kumwambia ya kwamba wewe ndiwe ambaye utakayeingiza watu hawa katika nchi ya ahadi, alimwambia usiogope na usifadhaike. Na licha ya kwamba alikuwa ameona changamoto ambazo alikuwa amepitia na matatizo, na hivyo labda kuleta shaka katika maishani mwake Yoshua, kama itawezekana kweli yeye kuwavusha wana wa Israeli au kufika katika nchi ya ahadi. Lakini Bwana alinena naye kupitia Musa ya kwamba asiogope wala asifadhaike. Nena nawe na kuambia ya kwamba kuna mambo ambayo umepitia ambayo yanaweza kuleta shaka katika maisha yako, lakini nakwambia siku ya leo usiogope wala usifadhaike, maana Bwana ni pamoja nawe. Usiogope, usifadhaike, kwa sababu Bwana ni pamoja nawe, licha ya vile ambavyo hali zilivyo, lakini Bwana ataendelea kutembea pamoja nawe na kunenea siku yenye baraka ambayo Bwana atatembea pamoja nawe, na hakuna kitu ambacho kitakachoshindikana, kwa sababu Bwana yu pamoja nawe, atakuwa mwandani wako wa karibu. Wakati mwingine tunahisi upweke hata katikati ya watu wengi. Wacha niamini siku ya leo ya kwamba haitajalisha ni watu maelfu au wangapi walio karibu na wewe, lakini kile ambacho kitakachokuwa ni faraja yako ni ya kwamba uwe peke yako au uwe na watu wengi, lakini Mungu akiwa pamoja nawe hautahisi upweke na huna sababu ya kuogopa. Wakati mwingine tunapata ujasiri wakati ambapo watu wengi wako karibu nasi, lakini nakumbusha ya kwamba sio lazima kuwe na watu maelfu karibu nawe, lakini Bwana akiwa pamoja nawe anatosha watu maelfu kuwa karibu na wewe. Na hivyo usihisi upweke katika siku ya leo. Jua natambua ya kwamba Bwana hatakuacha, Bwana hatakupungukia, na hivyo usiogope wala usifadhaike. Uko hapo unasema, mhubiri, mimi niko hapa, ningelipenda uombe pamoja nami katika hitaji hili ambalo nililo nalo, kwa sababu ninaamini ya kwamba Bwana akiwa pamoja nami, basi utofauti utaonekana katika siku. Nina nafasi ya kuomba na wewe katika jina la Yesu Kristo. Amini pamoja nami ukiwa mahali ulipo, ninaamini ya kwamba Bwana atakusaidia, Bwana atakugusa, Bwana atatembea katika maisha yako. Na tuombe.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu na mtazamaji mahali ambapo alipo. Bwana Yesu, nakuomba ya kwamba ukambariki, ukakutane naye katika siku ya leo, mpe ujasiri kutembea katika mambo yote ambayo atakayoyafanya, maana umeahidi ya kwamba wewe hautampungukia, na nena na kutabiri ya kwamba wewe hautampungukia katika mambo yake yote, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninanena ya kwamba hataogopa wala kufadhaika. Kila hofu iliyojaa katika moyoni mwake na mawazo yake, naomba Bwana ukamuondolee na kumsaidia katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya kutenda miujiza na kuwagusa watu wako. Asante kwa sababu ya neema yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Asante kwa sababu Bwana amekutendea. Ninaamini ya kwamba umepokea muujiza wako. Na hivi sasa nataka niombe na wewe ambaye vile vile uliyeko hapa na hapo na kusema ya kwamba mimi ningelipenda nitoe maisha yangu kwa Yesu kwa sababu sijaokoka. Ningelipenda kuokoka ili niwe kiumbe kipya na ili Kristo anisaidie kutembea pamoja naye na ili nimuone akiwa mwandani wangu wa karibu siku zote, tutembee pamoja. Kwa hapo nasema ningependa mhubiri uombe pamoja nami. Basi ukiwa sehemu yoyote ulio, naomba urudie ombi hili nyuma yangu, naye Bwana Yesu atakusamehe na kukuokoa. Sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, naomba unisamehe, unitakase katika damu yako. Kuanzia siku ya leo nakataa shetani na kazi zake zote. Ninaomba uingie ndani na uwe pamoja nami, niwe kiumbe kipya, ya kale yapite. Nakataa shetani na kazi zake zote. Asante kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu ninaamini na kuokoka. Asante Bwana kwa sababu ya mtazamaji ambaye aliomba ombi hili nyuma yangu na kuomba Bwana umbariki, neema yako iwe juu yake. Kuanzia siku ya leo awe kiumbe kipya, atembee maisha ya utakaso na kuomba ya kale yakapite, kampe uwezo wa kukiri juu ya jina lako Bwana Yesu, kashushe baraka mpya juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya kumsamehe, asante kwa sababu ya kutenda jambo jipya katika maisha yake na kumfanya kiumbe kipya. Utukuzwe na uinuliwe Bwana, kwa jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Asante kwako wewe ambaye uliyeomba ombi hilo nyuma yangu. Iwapo uko katika maeneo ya mjini Malindi, na kukaribisha katika ibada zetu za siku ya Jumapili. Ibada yetu ya kwanza inaanza saa 1:30 na kukamilika saa 3:30. Ibada yetu ya kwanza inaanza saa 1:30 na kukamilika saa 3:30. Ibada yetu ya pili inaanza saa 4:15 na kukamilika saa 6:30. Ibada yetu ya pili inaanza saa 4:15 na kukamilika saa 6:30. Tutafurahi kukuona ukiwa pamoja nasi tukibarikiwa pamoja katika nyumba ya Bwana. Iwapo uko katika maeneo ya mbali, na kuhimiza ya kwamba umeokoka ndiyo, lakini tafuta kanisa ambalo lililo karibu na wewe linalofundisha neno la Mungu na ujiunge na kanisa hilo na utaendelea kubarikiwa. Kanisa letu linapatikana mjini Malindi katika mtaa wa Maweni. Wakati wowote ukiwa na nafasi, umekaribishwa kuabudu nasi. Vilevile kama unaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, yaani Facebook, vilevile Twitter na hata YouTube, endelea kufurahia tunapobarikiwa, vilevile unapoendelea kulike na kushare, na ili tuendelee kuwafikia wengi kwa habari njema. Mimi ni wako Kasisi Joseph Gachagua. Nafurahi ya kwamba tumekuwa pamoja na tumebarikiwa pamoja, nikikutabiria ya kwamba siku ya leo Bwana hatakuacha wala kukupungukia, na hivyo huna haja ya kuogopa wala kufadhaika. Hadi siku nyingine tutakapokutana tena kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Na kutakia siku yenye baraka. Amen.
Bwana Yesu anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Hamwezi kufanya neno lolote pasipo yeye. Na sisi tunaanza kwa kusema hakuna neno lolote tunaliweza pasipo yeye. There is nothing that we can without him. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Oh, there is nothing